Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa 2gether online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Juma Lokole bwana sasa ameona ule ujumbe ambao Elizabeth Michael ameweza kufikishiwa na shabiki na kuhusiana na Hamisa Mobetto kununua magari na nini. Alafu Elizabeth Michael akawa kama amepanic fulani hivi, watu wakasema kwamba amepanic kutokana na jibu lake ambavyo aliweza kujibu kuhusiana na hizo magari za Hamisa Mobetto ambazo anazinunua kila kukicha, ma Range Rover Velar na manini, unajua zile. Kwa hiyo watu wanamwambia Elizabeth Michael, yeye mbona bwana hana, mbona yeye hana matashtiti kama hayo na nini, kwamba huyu hapa anamwambia renji za Hamisa Mobetto zimekutoa roho, zinakutoa roho, imebidi uposti mtoto. Kwamba bwana leo ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya kwake mtoto wake Elizabeth Michael Genesis. Lakini kumposti kwake huyu hapa anasema renji za Hamisa Mobetto zimemtoa roho Elizabeth Michael, ndio maana ameamua tu aanze kuposti mtoto. Elizabeth Michael akamwambia wanapenda kujipa umuhimu hao, wanahisi kila mtu ni fani wa mabati, kengenye wengine sehemu za kutugugo ni ardhi huko, wanaweza kuta tumenunua mpaka wanapolala. Fyu, hebu antolee janaba siku kama ya leo. So maana yake Elizabeth Michael hilo ndo jibu lake, na watu wakaona kama amepanic. Amepanic kuhusiana na kuambiwa hivyo kwamba yeye bwana mbona hana magari, anazidiwa na Hamisa Mobetto. Juma Lokole amekuja hapa na kuandika kwamba hakuna limbukeni wa mabati, akaweka emoji ya kucheka. Unaona bwana amechukua yale majibu ya Elizabeth Michael pamoja na ile comment ya shabiki ameposti, alafu na kusema kwamba hakuna limbukeni wa mabati. Unaona bwana huyu akaja akasema kwamba mbona mtoto wa watu anawapa stress sana, mnataka anunue jeneza afe ndo mumsifie, kanunua renji mnaona kama kesi. Huyu akaja akasema wivu unawasumbua, kwa sababu kwamba ni wivu unawatesa, kwa sababu kwamba sijapenda makasiriko ya nini mtoto wa watu kajali wa bwana. Akasema kwamba mwacheni Lulu mke halali, msimfananishe na hilo dangaji la taifa Pugi Magundu. Huyu akaja akasema ifike muda mumuache Hamisa wetu jamani, mdili na maisha yenu na wale mnaowapenda tu. Kwa sababu kwamba timu Pugi ifike mahali mumwache Lulu pia, mdili na maisha yenu ya Hamisa Mobetto wenu mnayempenda. Kwa sababu kwamba bila Hamisa hatutawasikia. Wamehunda. Jamani, anasema kwamba wanatembelea nyota ya mwenzao. Kwa sababu kwamba dada ana hasira sana na Hamisa Mobetto, so ikitokea chanzo chochote ndio anamalizia hasira zake pale. Yani shida mume akiwa na bebi mzuri kuliko kwamba yani shida mume akiwa na bebi mama mzuri kuliko wewe, kujiamini hakupo kabisa. So hapo watu wanamwambia Elizabeth Michael wivu anamsumbua. Kwa sababu kwamba sasa Lulu na Hamisa nani mzuri? Hamisa zile kona za mashavu mimi hapana, sijawahi kumuelewa. Na Lulu ni kadogo alafu kazuri. Sasa angelikuwa Hamisa ndo mzuri si angeolewa? Yakaja akasema huyo Lulu ana uzuri gani? Hebu lala huko. Mfupi kama story. Yakaja akasema kwamba her comment means everything. Anasema anaonekana na hasira sana. Angejibu tu aliye kwamba angemjibu aliye comment na sio kumjibu Hamisa Mobetto. Adui wa mwanamke ni mwanamke. Yakaja akasema ila Lulu kaumia kweli, hatujamzoea na hizi comment zake. Kwa sababu kwamba Lulu naye anaumia kweli na Hamisa Mobetto jamani, si alifanya udangaji sana, kwani alikatazwa kununua au kuhongwa ahongwe tu, hasira za nini tena, sijui maana gani. Yakaja akasema kwamba timu Pugi ndo mna shida. Anasema kwamba picha ya G na story ya Pugi zinahusiana vipi? Anasema kwamba kaolewa na ndoa takatifu, amuonee wivu mdangaji mwenye nyota ya jamani, kwamba mwenye nyota ya kufanya mapenzi na kuzalishwa na kuachwa doro. Huyu akaja akasema dada, mbona kama ni mshamba sana wewe, ameolewa na mwanaume ambaye ana kila kwamba kwenye kila kona ya mji ana mwanamke, anatembea mpaka na jamani.
Yakaja akasema mbona kama Elizabeth Michael amepanic hivi, angejibu tu huyu aliyetia neno, haina haja ya kukashifu kitu cha mwenzako. Kama ni mabati ni yake. Kwa sababu kwamba Juma, vyovyote wakuitavyo, kwa nini unapenda sana kugombanisha watu? Yaani unaonekana wazi kabisa kwamba unaunganisha hizi comment mbili, maana jina la aliye comment ni tofauti na jina la aliyejibiwa. Yakaja akasema hajaunganisha, story ndivyo iko hivyo. Kwa sababu kwamba ni roho mbaya na wivu, hii imeenda. Comment ya Lulu inaonyesha kabisa ni jinsi gani ilivyo na hasira kwa Hamisa Mobetto hadi huruma. Kwa sababu kwamba Lulu akili kubwa, msilinganishe maisha ya mke wa mtu na mdangaji, marufuku. Yakaja akasema hii imeenda, mbona leo amejieleza sana. Anasema kwamba hatujamzoea majibu yake waga ni mafupi mafupi. Kwa sababu kwamba Lulu umepaniki sana, alafu ni wivu tu ndo unakusumbua. Anasema kunjua roho wewe dada, ardhi gani ulionayo ulionunuliwa na marehemu Komba ulivyokuwa unatembea naye? Wacha wivu, nunua na wewe bati lako basi. Kwanza ardhi hiyo iko wapi? Wacha roho mbaya. Hamisa 1 and 2 afu zote ni renji. Yakaja akasema kwamba hivi wewe uko busy na siku yako ya furaha, alafu anakujia mpumbavu mmoja anakufunulia makalio, ungemjibu nini? Yakaja akasema kwamba angenyamaza tu, hata asingemjibu, lakini sio kukashifu renji letu eti mabati, sijapenda. Yakaja akasema kwamba ungeanza kumnyamazisha huyo aliyeleta habari za renji kwenye post ya birthday ya mtoto wa mtu. Anasema kwani hiyo renji imepostiwa leo? So yeah, hizo ni baadhi ya comment za watu. Nyie mna maoni gani? Weka comment yako hapo chini, sitapita nayo. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.